Umesikia ati mamake Betty Bayo anataka wanatafuta nini court order Tash anyang'anywe watoto, na pia anatafuta court order ndio nani ndio huyo Tash ndio hiyo mwili ya Betty Bayo waiexhume. Sasa kunaenda hivi kutoka Betty Bayo akufe, sasa kuna venye familia kina Betty Bayo haipati access kwa wale watoto wake. Sa Tash amekuwa akiwafungia huko, unacheki? Tash amekuwa akiwafungia huko, hakuna mtu mwenye anakubaliwa ingie huko ndani. Sasa hiyo story imeleta shida. Hata kuna interview ingine Mama Betty alikuwa nayo na Shiro Auckland, akasema hata kama kunawezekana baba yao watoto ni nani, baba yao watoto ni Kanyari, saa biological father yake. Juu hata nani huyo Tash hakuwa ametoa nini, hakuwa ametoa dowry, alikuwa tu ameenda kucheki boma venye mtu venye saa mkijuana na dem unaenda huko unatembea yani kwa boma yao, unasema leo nilikuwa nimekuja kujua hii boma. Saa kunaenda hivi, alafu saa pia mamake aamini saa zile ile circumstance eti nani Betty alikufa juu pia alikuwa na Betty alikuwa anamtumiaga message anamwambia ati anapigwa na anateswa sana na Tash. Alikuwa anamwambia tu hivyo eti huyu Tash ananitesa sana eti na kuna venye walikuwa wameachana kimpango walikuwa wameachana juu hata sasa juu alikuwa anaitishwangwa pesa sana na huyu Tash. Kuna siku hata kuna siku ingine aliitishangwa 8 million wanunue truck huko. Na pia tulikuwa tunasikia story ingine eti pia huyu Tash alikuwa ametelekeza majukumu yake. Unacheki, alikuwa ametelekeza majukumu yake juu alikuwa na familia huko Boston, huko America, alikuwa na familia huko na watoto wawili. Unacheki, saa hiyo ni kabla wajuane na huyu Betty Bayo. Unacheki, saa lazima saa wachukue hiyo court order ndio afanyiwe postmortem kujulikane, yani kujulikane nini ili cause death yake. Juu saa wao wanaona ni venye saa alikuwa anapigwa sana, ni kama hiyo ndio ilikuwa cause ya death yake. Juu hata ndio akufe mzee wake hakuwa nini, mzee wake hakuwa area. Na wakati saa Tash alisikianga Betty Bayo amededi, eti alitokanga na huko, eti kukisemekana eti alikuwaga na huko US. Saa akatoka na saa na alifikanga less than 12 hours, na kutravel kutoka saa Kenya hadi US unaweza take like 23 hours, 23 hours si 12 hours. Juu utaenda kuna nini, kuna tuseme kama stopover, si mnajua yenye nyinyi mshawahi travel na ndege, yani kuna venye huwezi take direct flight, mtu anaendanga akitravel saa places zingine, unacheki. Kwa hivyo saa alafu sasa pia kunasemekana hadi hao watoto wanafaa wapimwe, unacheki, wapimwe kama wamekuwa wakidefiliwa na huyo Tash juu pia hakuna venye unaweza fungia watoto huko ati unasema unawasaidia na we uko tu after do. Kama ulishindwa kutelekeza watoto wako na ulikuwa umeoana huko, yani Tash ni kadinya, unacheki, ni kadinya na nikalewa. Na pia ile siku Betty Bayo alidedingi, unacheki, ile siku Betty Bayo alidedingi eti kulilalanga tu huko party, kulikuwa na party huko, kulikuwa na sherehe mbaya. Saa wametoka mazishi, saa tena wakakuja nini, wakakuja starehe huko, waliendaga starehe huko eti na pia alila, eti na kuna demu alimgongeanga saa kwa ile kitanda Betty Bayo alikuwa saa ile kitanda yeye alikuwa analala na Betty Bayo saa yeye Tash. Hiyo siku tu the very very same day walizikanga huyo bibi yake. Hebu imagine umezika bibi yako leo, alafu sasa leo usiku uchinje mbuzi mbili, alafu sasa utafute dem ulale ukimgongea huko. Hebu niambie hiyo ni story ya mtu ana mourn? Hiyo ni story ya mtu ana mourn? Sasa familia yao imeamua wachukue court order, watoto wapimwe kama wamekuwa wakidefailiwa, na pia wajue na anyang'anywe watoto juu sasa yeye si hakuwa legally married kwa nani, hakuwaga legally married kwa Betty Bayo. Unacheki eh. Sasa ilikuwaga ile come we stay, unacheki. Unajua kuna ile come we stay na ile saa ya kuoana ile ya pete. Na hata kama mtu hajatoa dowry.
Unajua hata kama mtu ametoa dowry anakuanga yani like ni legally married kicustomary. Unajua sasa hiyo ni customary wedding, hata hiyo customary ya kukua hiyo ya tradition marriage hiyo hakukua. Kwa hivyo familia ya Betty Bayo nataka afanywe postmortem juu mamake hakuwa anajua history, hakuwa na historia ya mtoto wake kuwa mgonjwa cancer, yeye alizisikianga hiyo siku. Hivyo ndio kunaenda huku nje na si kuzuri.